Najua. Lakini nataka niwaulize nyinyi watu wa Kilwa, hapa Kivinje hapa kuna historia. Hapa Kivinje, hapa kwenu Kivinje, hapa kwenu tuna historia ya watu ambao wamenyongwa kwa ajili ya kupambania uhuru wa nchi hii. Hapa si mna mti mnauita si Mwembe Kinyonga, si Kinyonga, sio hapa Kilwa? Walikuwa wananyongwa kina nani pale? Kuna watu ambao walipambana dhidi ya Mjerumani wakati wa vita vya Majimaji, wakikataa kutawaliwa na wahuni, na walipowekwa kunyongwa, mtu kama mzee Selemani Mamba akasema, nyinyi washenzi tu, mimi nimekataa kutawaliwa na washenzi wahuni, ninyongeni, nitaingia kwenye historia ya nchi hii kama mtu ambaye alipigania uhuru. Wale wazee walikuwa hawajui Wajerumani wana bunduki bora kuliko wao, walikuwa hawajui Wajerumani wana mabomu, walikuwa hawajui kwamba Wajerumani wana nguvu zaidi yao, lakini walikubali kupambana, kuweka mbegu ya mapambano ambayo baadaye tukaja kuifanya sisi kuja kupata uhuru. Wazee wetu wakaja wakafanya kupata uhuru. Kwa hiyo hadithi za kwamba hivi, nyinyi mnajua nchi hii polisi wako wangapi? Mnajua wako 44,000 tu. Hawa polisi hawa wako 44,000 nchi nzima, halafu 10% wako wilaya ya Kinondoni ambao ni 4,400. Kwa 40,000 ndio wanabakia maeneo mengine. Mnajua kuna vituo vingapi vya kupigia kura Tanzania? Vituo 105,000. Utamgawa polisi mara ngapi ili watoshe vituo vyote? Mtawagawa mara ngapi? Kwa hizi hadithi za kusema kwamba watakuja ni hadithi za visingizio vya woga. Twendeni kwenye vituo vya kupigia kura, twende tukalinde kura, tuhakikishe kura yako ina thamani, tuweze kubadilisha nchi yetu. Itakuwa ni dhambi kubwa katika nchi hii kuwapa CCM miaka mingine mitano, miaka mingine mitano ya kunyanyasa wakulima wa nchi hii, miaka mingine mitano ya kuongeza tozo kwa watu na maisha kuwa magumu, miaka mingine mitano ya kunyanyasa wavuvi wa nchi hii. Leo hii wewe mvuvi wa Kilwa unahitaji leseni ya mtumbu, unahitaji leseni ya wavuvi wako unawatumia kuvua, unahitaji leseni ya kila kitu. Lakini mtu mwenye trekta mmewahi kusikia anahitaji leseni ya kulima?
My friend and I are foodies, but we don't like to share. I can relate.
Mtumbu si ndio trekta la mvuvi? Kwa nini mvuvi yeye awe na leseni ya kuvua, mwenye trekta asiwe na leseni ya kulima? Kwa nini? Nataka miaka mingine mitano ya sera za ufukarishaji, sera za kuwatia watu maskini. Mnataka miaka mingine mitano ya ubadhirifu katika nchi hii? Mtaipata kama mkiwaacha CCM peke yao. Lakini mimi naamini hata ikitokea, na nimeisema hiyo mara kwa mara, hata ikitokea kwamba katika majimbo 222 wakapenya 70 tu au wakapenya 50 tu, au wakapenya 10 tu au wakapenya mmoja tu wa kila kisini, bunge litakuwa sawa sawa, bunge litabadilika, kwa sababu tumewahi kufanya hivyo, na nimewapa mfano wa Songosongo, tulikuwa wachache na tulifanya hivyo.
Nachowaomba
Waomba watu wa Kilwa tusisikie hadithi za kuiacha CCM peke yake. Sote kwa pamoja tuungane, twende tukaiondoe CCM. ACT Wazalendo ni chama ambacho kina sera mbadala ambazo zinaweza zikaikomboa nchi yetu. ACT Wazalendo inataka utajiri wetu utumike kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania. ACT Wazalendo inataka kuzuia mtiririko wa watu maskini katika miaka mitano iliyopita, kati ya mwaka 2020 na mwaka 2024, Watanzania wanaoishi chini ya mstari wa umaskini wameongezeka kutoka milioni 12, milioni 14 mpaka milioni 26. Watu milioni 12 zaidi wamekuwa maskini katika nchi yetu kwa sababu ya sera za Chama cha Mapinduzi. Ndio kipindi ambacho watu wengi zaidi wameingia kwenye umaskini kuliko wakati wowote katika historia ya nchi hii. Kwa nini? Bunge la chama kimoja, asilimia ni wa CCM peke yake.
97% ya wabunge
Tungekuwa na wabunge hata wachache wa upinzani, tungeweza kubadilisha ile hali kama ambavyo tumekuwa tukibadilisha hali hiyo. Ndio maana nawaomba watu wa Kilwa, sote kwa pamoja tuamue kwamba Oktoba tunakwenda kulinda kura, tupeleke wabunge bungeni, tupate wa madiwani wa kutosha, tuunde halmashauri ya hapa Kilwa na tupate kura za kutosha Inawezekana madarakani.
za rais. kuiondoa CCM
Kama nchi zingine zimeweza, na sisi tunaweza. Inawezekana kuiondoa CCM madarakani. Kinachohitajika ni ujasiri wetu, kinachohitajika ni dhamira yetu, kinachohitajika ni sisi kuamua kwamba tuko tayari. Inawezekana sisi tusifanikiwe, watoto wetu au wajukuu zetu wakafanikiwa, lakini tukiiacha CCM sasa hivi peke yake, tunaiongezea miaka mingine mitano ya kujiimarisha, ya kutunga sheria mbovu na kadhalika. Sisi bahati nzuri, na nyinyi kutokana na historia yenu mnajua mwaka 2015 Zanzibar CCM ilishindwa, yakatokea mapinduzi. Upinzani kupitia CUF wakakataa kushiriki uchaguzi. CCM wakaendelea na uchaguzi bila kujali, bila kujali. Ndio hiyo tunasema muhuni hasusiwi, wale ni wahuni, hata ukisusa wao wanaendelea. Kilichotokea ni nini? Kazi ya kwanza ambayo Baraza la Wawakilishi la CCM ilifanya ni kutunga sheria ya kupiga kura siku mbili. Siku ya kwanza wanapiga polisi, usalama, jeshi na maafisa wa serikali. Alafu siku hiyo hamna mawakala. Alafu siku ya pili wanapiga wananchi. Alafu zile kura zilizopigwa na polisi, usalama na jeshi bila mawakala zinakuja kuchanganywa na hizi za wananchi au zinahesabiwa. Kuna mpinzani atakayepona hapo? Sisi kwenye vikao vyetu vya chama tukikaa, kuna makamu wa rais, kuna mawaziri wa zamani, kuna mawaziri wa sasa. Wenzetu wanatuambia sisi Zanzibar, mapambano yetu sio wingi wa kura hivi sasa, mapambano yetu ni namna ya kutangazwa. Watu wanaposema tususe uchaguzi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unawapa CCM madaraka kiubwete. Tupambane kuhakikisha tunatangazwa. Msithubutu kurudia kosa lililofanyika. Lazima tushiriki kwenye uchaguzi, tupambane na CCM kwenye kituo cha kupigia kura. Tuhakikishe mtu yoyote ambaye anakutwa na kura bandia tunashughulika naye. Mtu yoyote ambaye anazuia wakala wa upinzani kuingia kwenye kituo tunashughulika naye. Mtu yoyote ambaye anazuia wakala wa upinzani kutopewa matokeo ya uchaguzi tunashughulika naye. Hayo ndio mapambano ambayo tunataka kuyafanya, na hayo ndio mapambano ambayo wazee wetu Waliopambana vita vya Majimaji walitufundisha, na huko ndiko tunapotakiwa kwenda. Watu wa Kilwa nawaomba sote kwa pamoja tuungane, tushirikiane, tuwe na mshikamano, twendeni tukaikabili CCM. Nina hakika tuna uwezo wa kukabiliana nao na tuna uwezo wa kushinda. Mungu awabariki sana na washukuruni sana, asanteni sana.
Uzalendo wangu mie,